Imerudi na sisi ndo wa kuirudisha na kufanya iwe biashara.
Bwana mtazamaji wa Bona TV kokote ambapo unaponitazama, tupo Serena Hotel na hapa leo tulikuwa tunafanya iftari na tamthilia ya Kombolela, na mbele yangu hapa yuko Dogo Cholo.
Wauza filamu wanasema kauli mbiu ni filamu ni biashara. Niko sawa
Bwana, mambo vipi?
Fresh na kwaje?
Shwari?
Kama kawaida man.
Harakati zinasemaje?
Najua challenges ni nyingi nyingi nyingi,
Tunamshukuru Mungu tunapambana kabisa.
Kabisa. Una lipi la kutuambia na kutuelezea leo tumefanya iftari pamoja na watoto yatima?
I see us going places.
Ni kitu gani ambacho labda umeweza kujifunza siku ya leo?
Twende duniani,
Kitu ambacho nimeweza kujifunza kwamba
I'm
katika maisha kwamba tutambue kuna watu wenye uhitaji.
naomba niishie hapa, niseme nawapenda sana beyond words.
Sawa, unaweza ukawa uko katika nafasi fulani, lakini katika nafasi ambayo uko usiwasahau watu ambao wanatamani kuwa kama wewe na wanahitaji msaada hata kwa kiasi fulani.
Barnaba Mopao, nimekuona, thank you so much for coming. Na wengine wote ambao pengine sijataja jina moja moja, you can imagine how they ingawa kuna mtu ananiangalia jicho fulani,
Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza kwamba kidogo ulichokuwa nacho gawana na wenzio, unaweza ukashare na wenzio. Kwa nimependa na najivunia pia.
Leo tumeweza kufuturu na watoto yatima hapa na watu wengi wamefurahi kuwa nao pamoja.
nimekuona Mr. I'm so proud of you and I love you so so much.
Tunataka tufahamu kwako wewe Cholo, ni kitu gani ambacho labda leo umeweza kukiingiza katika kichwa chako na ukasema kwamba da, kumbe hawa watoto bwana wana uhitaji na mimi baadaye ninapopata kitu naweza kufanya kitu kama hiki?
Kazi mnafanya ni kubwa, naiona, naithamini. Kiukweli sina amount of money I can give you kwa unachokifanya. Kikubwa, I'm praying for you, daily and night.
Kitu ambacho nimejifunza kwanza before Kombolela kuamua kufanya hii issue kushare na watoto yatima, mimi binafsi nilishawahi kufanya mwenyewe.
I want you to keep on shining. Kiongozi nishajiangalia. I have Amina. Ujue Dr. Kilonzo alisema movie ya Ramadhani nimependa Kidododo.
Kwa ni kitu ambacho kiko katika akili yangu always.
Basi Amina nilimwona hapa.
Alafu pia mimi mwenyewe pia naweza nikasema ni yatima, sikuwahi kubahatika kumuona baba yangu. Kwa najua changamoto ambazo wanakutana nazo watoto yatima.
Nilimwona hapo some years back.
Kwa yani sio kwa mtu kama mimi, hata watu wengine ambao wana kitu au wana kitu chochote ambacho wanaweza wakashare na watoto yatima au watu wowote maskini wenye uhitaji, sio kitu cha kujiuliza.
2013, 14 niliona ile filamu. Tunawaaminiana My family is there, by the way. Nawataja kujitaja. My sisters are there.
Yani ni kitu tu cha kusema bwana, yani una take action.
Nasra, Elsie, Kanundu.
Kwa yani najivunia na nimependa pia Kombolela kwamba imeona mchango na uthamini wa watoto yatima.
Hebu tusimamieni jamani wawili. Simamieni mpigeni
That's true.
Yeah.
Cholo tumemfahamu kupitia Kombolela na umeenda viral sana kutokana na tamthilia yenyewe, nayo pia imeenda viral sana.
ajabu kidogo.
Tunataka tufahamu nini malengo yako baada ya tamthilia hii labda kufika ukingoni?
Tusubiri nikiwaza kitu kabla sijakiandika na wasikiliza na waona.
Malengo yangu mimi kwanza before kuwa hapa, watambue kwamba Cholo hajaanzia hapa kwenye Kombolela.
Huwezi amini kwamba si maneno I know hata kama the whole sijaiona.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kila siku zinavyozidi kwenda nazidi kupiga hatua.
Thank you kwa kuwa CEO wangu, kwa kuwa jicho langu.
Yeah, watu wategemee kazi nzuri kwa sababu pia nafikiria pia kuanza kuandaa pia kazi zangu, movies.
They have all my stories. Hadithi zangu zote wanazo kichwani.
Kama nitapata bahati pia nitaandaa tamthilia.
Ni watu ambao nawaamini.
Kwa pia nahitaji pia michango na support kutoka kwa watu wengine, ma producers.
I'm the happiest guy.
Nimefanya kitu kikubwa, wamekiona, watu wame appreciate.
Thank you so much.
Kwa hiyo wasiache kunifuatilia, wasiache kunisupport. Ni kijana ambaye nakuja, maisha yangu, ndoto zangu ni kufika mbali katika sanaa. Kwa hiyo wasiache kuniangalia, wasiache kunisupport. Tunapo kwenye makosa sisi ni binadamu na wasikopi kwa kusikia. Maana kuna yale maneno wanaweza kusema, bwana huyu ni mtu wa hivi, mtu wa hivi, kumbe uhalisia huko hivyo. Mtu mwingine tu anaamua na kuchukia from nowhere. Lakini kitu ambacho naomba na Watanzania wazidi kunipokea, wasiache, wasione Cholo sasa hivi hivi, hapana, wanisapoti ninapoanguka, ninapohitaji support wanisapoti zaidi. Kwa nawategemea sana.
Nini kinachokufanya kwamba na kusema kwamba ipo siku na mimi nitaanzisha tamthilia yangu, nitaanzisha movie yangu? Ni kitu gani ambacho umeweza kukiona na ukasema kwamba okay fine, na mimi nitafanya zaidi ya hawa ambao wamefanya?
Kitu ambacho nakiona ni kwamba sasa hivi sanaa iko na ushindani mkubwa. Alafu pia sanaa ni biashara, ni business. Tofauti na zamani watu walikuwa wanaona labda ukishakuwa msanii labda ni mtu fulani hivi kwamba wewe unapenda labda rahisi, unapenda labda kulelewa, unapenda labda unaonekana labda mabrazameni ndo wanapenda issue fulani hivi. Yaani imeonekana kama sanaa ni issue fulani hivi ya watu fulani wanaotaka kufanya bla bla, lakini ni business na sio kila mtu ambaye anaweza kufanya. Hata kama unaweza kufanya, unaweza ukafanya, lakini labda sio kwa kiwango ambacho watu wengine wanaweza kufanya. Kwa yani kitu ambacho nakiona na natamani, kwa sababu mimi Mungu kaniumba hiki kitu nakipenda na nafanya kwa moyo. Kwa yani mimi kufikiria kuandaa ni kitu changu au yani iko ni kitu ambacho niko nacho akilini muda mrefu kabla hata ya Kombolela, lakini kila kitu kinaenda kwa wakati na nafasi. Kwa hiyo nadhani wakati umefika au ukifika nitafanya, nitaendelea kufanya zaidi, lakini pia natamani watu waendelee kuniita katika kazi zao, Kwa hiyo yani natamani kufanya kazi na watu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Yeah.
Cholo ni karakta yako ambayo unayoicheza kwenye Kombolela ni karakta ambayo unaonekana ni msela sana, mtoto fulani hivi ambaye amelelewa kwenye makuzi ambayo sio. Kuna watu wanafanya hizi mambo kama wewe, wanacheza karakta kama ya kwako. Hapa nina mtu anaitwa Baga Mtemi, lakini kuna yule ambaye anaitwa nani, nimemsahau kidogo, jamaa fulani hivi ana tattoo nyingi,
Yeah. Ah, nani sijui, okay.
Ngoma Nagwa.
Ngoma Nagwa, yeah.
Kati ya watu wawili nani ambaye una appreciate sana akicheza character ya kisela? Unasema kwamba da, huyu jamaa kweli ananimotivate.
Ah. Of course wote wanafanya kazi nzuri, lakini pia katika kumotivate pia Baga mimi ni msanii ambaye nimeanza kumuona before mimi sijaanza kufanya hiki kitu. Nikisema labda nashindwa ku appreciate kitu anachokifanya au mi before kumuona Nagwa nilishawahi kumuona Baga. Kwa hiyo haina maana labda anachokifanya yeye au ndo watu wote tunaokuja nyuma tunafanya kama yeye, ila ni kweli tuna appreciate na amefanya kitu kwa nafasi yake, lakini pia na sisi tunafanya vitu kwa nafasi zetu. Wote wanafanya vizuri, lakini Baga ni msanii mkongwe pia anafanya vizuri na mkubali. Nikisema simkubali wakati mimi mwenyewe nilikuwa namkubali nitakuwa mnafiki. Ya, namkubali sana, lakini pia Nagwa naye anafanya vizuri. Kwa na appreciate kila mtu kitu anachokifanya.
Sawa sawa.
Ya.
Mimi nashukuru sana kwa time yako ndugu yangu.
Da, shukrani sana, wasiache kunifollow Instagram kama Cholo Kabis, TikTok Cholo Kabis, Facebook anywhere any place TCK, mtoto wa bibi. Hala.
Bwana, nilikuwepo na Cholo mtoto wa bibi, usisahau kusubscribe kule YouTube. Lakini leo tulikuwepo hapa Serena Hotel. Lengo ni iftari pamoja na watoto yatima, tamthilia ya Kombolela ambayo ndio imeweza kuandaa hii iftari, na tumejumuika hapa pamoja na watoto yatima na baadhi ya wasanii mbalimbali wa Bongo Movie nao pia wameweza kujitokeza hapa. Mimi nilikuwa naitwa Mswahili tu, lakini nyuma ya kamera amesimama director bora kabisa anaitwa Alon mzee wa Bampa, ndo amesimamia mchongo mzima. Good day.